Tani zaidi ya 60 ya korosho zilizokusanywa msimu mpya zinaonekana hazina ubora unaotakiwa katika Ghala Kuu la Mwanambaya Mkuranga. Hayo yamesemwa na Mkuu wa Wilaya Mkuranga Filberto Sanga katika baraza la madiwani. Hivyo amemtaka msimamizi wa ghala kutopokea korosho na kuwataka viongozi wa vyama vya ushirika kuchukua kiasi kidogo na kwenda kupima korosho hizo ili zinapoonekana kuwa na ubora ndipo zipelekwe kwenye ghala kuu ili kuweza kumpunguzia gharama mkulima.
Na hilo tumeanza msimu mpya, korosho zimekusanywa na wakulima, zimepelekwa kwenye vyama vya msingi, lakini zilipokwenda ghala kuu nyingi zikaonekana hazina ubora unaotakiwa. Zimekwenda juzi, nimekwenda ghala kuu pale Mwanambaya, tani zaidi ya 60 zote zimeonekana hazina ubora. Nikaelekeza yule msimamizi wa ghala kwamba asiendelee kupokea korosho, badala yake viongozi wa vyama husika huko ambao wamekamilisha korosho ziko kwenye maghala wachukue sampo kidogo wapeleke pale wazidarajishe, ikionekana zina ubora unaotakiwa basi ndo wazisafirishe ili kumpunguzia mzigo mkulima, kwa sababu zikisafirishwa na zikienda pale ule mzigo na gharama zile siku zote huwa zinarudi kwa mkulima. Sasa hayo yaliyojitokeza, tukakubaliana vizuri tu kwamba si vema korosho zile zisafirishwe pale alafu ndo zianze kuchambuliwa na kufanya nini. Ni vema kazi ya kuchambua, vema kazi ya kuchambua zile mbaya na kukausha ifanyike kule kule kwenye vyama vya msingi. Lakini hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwenda nalo pia hata ngazi ya mkoa. Jana tulikuwa na kikao cha kamati ya usalama ya mkoa, na moja kati ya ajenda ilikuwa ni hiyo hiyo ya korosho, na kilichojitokeza pale ilionekana kwamba korosho za mkoa wa Pwani kwa msimu huu zote zimeonekana hazina ubora. Wamepima Kibiti ambayo huwa inaunganisha na Rufiji, tumepima sisi Mkuranga, tumepima Kibaha, zote zimeonekana hazina ubora ule unaotakiwa, zote hazijafika 40. Zilizo nyingi, yani ambazo zimeonekana zina ubora ni zile zilizofika 40, na sisi undergrade inaanzia ngapi? 44 mpaka 47, pamoja na changamoto zingine zote, lakini inaonekana mkoa wetu wa Pwani kuna changamoto kwa upande huu wa korosho. Nimefika pale kwenye ghala, zile korosho zetu naiona nje ni nzuri, lakini ukikata ndani unakuta imeoza. Changamoto ya hali ya hewa ipo, lakini sio kwa
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Mkuranga Juma Abedi anazungumza na kuwashauri wananchi namna ya kuhifadhi korosho ili ziwe na ubora unaotakiwa.
Ambazo zimefanyiwa cutting test zinawezekana zikawa zimeonekana baadhi hazina ubora, lakini sio kwa maana korosho zote zinawezekana zikawa hazina ubora, kwa sababu kama tukumbuke, wakati huu ni wakati wa mvua na korosho zetu kwa msimu huu wa 2019 zimekuja kwa wakati huu ambao mvua kubwa ikiwa imenyesha, lakini zipo baadhi ya korosho katika maeneo mengine lazima zikifanyiwa cutting test zitakuwa zina ubora, hata kama ubora ambao hakufikia utani pengine 52, 58, lakini kwa mimi naamini kwa 45, 47 tutazipata. Cha msingi kwamba ni kuhamasisha wananchi wetu kwamba kuanika, zitunzwe vizuri, zisiwekwe kwenye viroba vile, ili mradi kwamba ili tuweze kupata korosho ambazo ziko ubora.
Nikiripoti kutoka Mkuranga mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.